Madhumuni ya kuzungumza leo hii ni wananchi wa Tanzania, kwa sababu isingekuwa support yao, kwa sababu wabunifu wetu wasingefanikiwa. Leo hii mabibi harusi, watu wa Tanzania wengi tu wanavaa nguo ambazo zinatengenezwa nchini Tanzania, na haya yote yamewezekana kwa sababu ya nyie waandishi wa habari ambao unachukua kazi zetu, unachukua kazi za wabunifu wetu na kuambia jamii kwamba vijana wetu, mafundi zetu wanaweza, wameweza, wamethubutu na kufanikisha hilo jambo, kwa sababu sekta ya ubunifu nchini Afrika ni bilioni kama $12 billion hivi, lakini bado tuko posho ya Tanzania ni ndogo ndogo sana, lakini kikwetu ni kubwa sana, na tunategemea kwamba kuongeza hiyo kwa ukubwa wake, na tunamshukuru kwamba mwaka huu tuna zaidi ya wabunifu 58 ambao wanaonyesha kwenye jukwaa hili na wabunifu kutoka nchi kama 7 ambao wanakuja. Mi sina mambo.
Labda watu wengi watajiuliza kwa nini sasa uhifadhi wa bahari na Swahili Fashion Week. Kwanza kabisa sisi tulivutiwa na dhima ya mwaka huu ambayo ilikuwa inasema Futuristic Blue. Sisi kwetu ukituambia Futuristic Blue automatically tunaona bahari. Na kwa kiasi kikubwa sana huwezi kusema, huwezi kuongelea fashion au mitindo bila kuiongelea bahari, kwa sababu kwenye bahari kunatoka vitu vingi sana ambavyo vina complement fashion. Kuna kitu kama mwani tumika kama beauty product, lakini wengine wanatumia kwa ajili ya kuboresha afya zao kiujumla, na mitindo na afya tunajua vinaenda hand in hand. Lakini pia tukiongelea issue za vyakula vya kiafya hatuwezi kuisahau bahari. Bahari ni vyanzo vya chakula ambacho ni muhimu kwa mwili kama protein, tukiongelea seafood na vyakula vingine vinavyotokana na bahari. Kwa hivyo tukaona tushiriki kwenye hii movement ili kuweza kuongeza jitihada zetu za kuhifadhi mazingira, ku raise awareness, watu wajue kwamba mazingira ya bahari yanahitaji kutunzwa na kulindwa ili kuweza kuiserve community yetu.
Sisi kama Onomo Hotel tuko nyuma yenu kuwa support kwa mwaka wa 4 sasa mfululizo, tumekuwa tukiwa support kwa kile tunachokiweza. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba Swahili Fashion itaendelea kukua heights after heights ikielekea juu zaidi. Mmesikia hapa kwamba zaidi ya wanamitindo 58 wata showcase katika mwaka huu. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo zuri sana, na sisi kama wadau muhimu tunawasupport. Onomo Hotel ni hotel ya Afrika. Tuna hotel zaidi ya 30 hapa Afrika. Hapa Tanzania tunayo hii moja tu ya hapa Dar es Salaam, Onomo. Lakini tunawakaribisha hata mkiwa mnaenda huko nje na mnataka support yetu katika nchi ambazo Onomo tupo, we'll be there to support you guys.
Pia naomba niseme kwamba mwakani pia tarehe ni 4, 5, 6, 2026, kwa sababu tunapanga mwaka hadi mwaka wiki ya kwanza ya Disemba. Swahili Fashion Week sio tu siku ya kuonyesha nini kazi za ubunifu wetu, wabunifu wetu, bali ni kuna mashindano ya wabunifu chipukizi ambao mwaka wa 18 hadi leo hii tunafanya. Baadhi ya wabunifu ambao walishinda na wengine ambao hawakushinda ni wabunifu wakubwa sana tangu tulipoanza 2008. Lakini zaidi pia tuzo zetu za Swahili Fashion Week bado ipo na yatatolewa kwenye Swahili Fashion Week. Lakini mwaka huu tumeongeza pia tumeongeza vipengele ambayo Fashion Entrepreneur of the Year, kwa sababu ubunifu sio biashara ya fashion sio tu kushona, kutengeneza hereni, viatu, lakini biashara ya ubunifu. So hiyo ni kipengele kipya ambayo tumeanza mwaka huu.